Mtaamka mko hapo hapo. Mimi siwezi nikaamka asubuhi nafanya kazi afu nyewe mmelala kwenye jumba lenu la kitajiri hili. Hivi mnafikiri mimi napenda? Hata mimi napenda maisha mazuri. Nyie nitawafanyisha visa humu. Na mtakaa mjue nani anayowafanyia haya yote. Mtateseka maisha yenu yote. Hapo ndo mtakapojua kwamba mimi ndo kitunguu. Bila mimi hakuna mboga inayolika. Na wala haiwezi ikawa tamu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, amka. Amka.
Mke wangu, vipi tena kulala nje?
Mimi mwenyewe sielewi, nimeamka najikuta niko hapa.
Yaani tumelala ndani tunajikuta tumelala nje. Yaani hii inawezekanaje? Nani katuleta hapa?
Subiri kwanza. Kitunguu! Kitunguu! Njoo.
Mbona mashuka tena jamani hapa nje? Au mlikuwa mnafanya matambiko?
Wewe ni nani katutoa ndani katuleta hapa nje?
Bosi, mimi mwenyewe sijui, ndio maana nawauliza. Ndani kulikuwa kuna joto mkaona mje mlala hapa nje au kitanda kina kunguni? Basi kama kitanda kina kunguni mngekuja hata chumbani kwangu mimi ningewastiri mkalala.
Wewe, mimi nipo serious afu unaleta masiala. Nitakubomoa. Ni nani katutoa ndani katuleta hapa nje?
Sasa bosi, na mbona unaniletea hasira jamani? Kama vile mimi ndo nimewatoa nimeleta hapa nje. Madam umeniita.
Milango imefungwa.
Milango ilikuwa imefunga na mimi jana usiku muda naenda kulala mimi ndo nimeifunga milango na mpaka sasa hivi asubuhi nilikuwa sijaifungua. Ndo nilikuwa nakuja kuifungua hapo hivi mkaniita.
Vitu ndani vipo.
Madam. Sasa vitu vinatokaje ndani na nimekwambia mlango ulikuwa umefunga jamani? Mlango ulikuwa umefunga sijaufungua. Vinapoteaje humo ndani? Ah.
Hii hatari mke wangu. Kama leo tumelala nje, hili sio jambo la kawaida. Yaani tusilichukulie masiara kabisa. Hem, tuende ndani.
Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi.
Siwashoka nisikie. Yaani hapo bado hamjasema. Hapo ndo mtajua kwamba mimi ndo kitunguu. Hakuna mboga yoyote inayolika bila mimi. Sio kachumbari, sio maharage, na wala sio nyama, na wala sio samaki. Sasa hivi nimewalaza hapa. Kesho nawalaza makaburini.
Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana.
Wewe, auoni unanisugua vibaya unaniumiza? Nisikilize wewe. Huu ni mguu, sio gogo hilo. Alafu sijakuforce. Si unanielewa? Naomba unisugue vizuri miguu yangu itakate. Au lengo lako nishindwe kutembea? Wewe nitakukata hiyo mikono yako mshenzi. Hebu nisugue vizuri.
Mama nisamehe. Nilikuwa sijui kama nakuumiza.
Nikusamee kitu gani wewe? Kimya. Nyamaza kimya, haya nisugue. Na ole wako unichune, utanijua vizuri mimi ni nani. Mpuuzi wewe.
Wife? Mbona makelele hivyo? Na kuna nini kinaendelea? Mbona mtoto unamfokea hivyo? Alafu isitoshe wife, huyu mtoto salitakiwa awe shule.
Nisikilize wewe mwanaume. Kama unaona huyu mtoto mimi namuonea, basi mpeleke kwa mama yake. Tubaki hawa wawili tu, mimi na wewe. Nadhani umenielewa. Alafu tuone kama utasikia makelele humu ndani. We vipi wewe?
Wife, unajua Kipindi kile wewe mwenyewe ndio ulikuwa unanilazimisha kwamba nikamchukue mwanangu nimlete hapa nyumbani tuje tuishi naye. Lakini cha kushangaza wife, tangu kafika hapo mtoto namnyima amani kabisa maisha humu ndani. Tatizo ni nini? Na ukizingatia huu ni muda wa kuwa shule, mtoto namwambia kusugue miguu. Wife.
Aha, naona wewe bado akili yako umekomalia pale pale kwamba mimi namnyanyasa huyu mtoto. Sasa naongea kauli ya mwisho. Huyu mtoto humu ndani mimi simtaki. Yaani mpeleke kwa mama yake. Si unaona kwamba akikaa na mama yake atapata furaha, si ndio? Si unaona mimi namnyanyasa? Basi humu ndani huyu mtoto mimi simtaki. Mpeleke kwa mama yake. Mimi sipo tayari kuishi naye tena. We mpuzi, hebu niachie miguu yangu. Mshenzi wewe.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana.
Baba, mimi sitamani kuona wewe na mama mnagombana kwa ajili yangu.
Sikujua binti yangu. Wala usiwaze. Wewe jiandae uelekee shuleni. Alafu mambo mengine mimi nitazungumza na mamako, kila kitu kitakaa sawa.
Baba, niahidi kama hutogombana wewe na mama.
Na kuahidi binti yangu, hautaliona ili tena linajitokeza kumfokea mamako, wala sisi baina yetu kutuona tuna ugomvi. Unajua nampenda sana mamako. Na kingine, wewe ndo namba moja mtu ambaye nakupenda zaidi humu ndani. Naomba unyanyuke ujiandae uende shule.
Sawa.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana.
Hivyo mwanamke, nimeoa mwanamke au nimeoa pressure? Acha nikambembeleze, maana atakuwa amenuna.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana, ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao huyajui bwana. Kelele kwao kutwa.
Unajua hili swala lililotokea leo linaniumiza sana kichwa. Nimekaa hapa, kila nikikaa lazima niliwaze.
Unajua mke wangu, hata mimi mwenyewe najiuliza. Yaani linaniumiza kichwa kama wewe ambavyo unajiuliza. Inawezekanaje sisi tumelala ndani tujikute tupo pale nje? Yaani anayetufanyia hii michezo hatoki mbali. Ni mtu anayetufahamu. Sijui umenielewa?
Basi sawa. Hapa inabidi tuende kwa mtaalamu ili tukaangalie tatizo ni nini na nani anafanya haya yote.
Haraka sana ujue. Kwa sababu ukisema tukurupuke tu kumtafuta mtaalamu, uweze jua utampata wapi mtaalamu wa kweli. Wengine wachonganishi. Hili jambo inabidi tutulie, tulifuatilie kiutaratibu. Tusikurupuke.
Hilo ndo tatizo lako wewe. Yaani wewe unachukulia vitu simple kabisa. Sikiliza, hili ni tatizo. Tuhangaike popote pale. Haya, wewe unamjua mtaalamu wa kweli?
Sawa. Tutajua nini cha kufanya. Litapita tu hili kwa sababu ndo mara ya kwanza yameanza mauzauza haya. Ili tutalifuatilia, tutaliweka sawa. Umeelewa? Usikae kinyonge hivyo, vitu vya kawaida hivi.
Basi sawa, haina shida.
Basi mimi niko ndani.
Mpaka yatukute makubwa zaidi ya hapa.
Kumtafuta mtaalamu? Mbona kama noma hii? Nimewaachia nafasi ya kujua kilichotokea, wananifanya mimi mjinga, nataka kuanza kumtafuta mtaalamu. Hapa inabidi nifanye jambo. Cha kufanya hapa ni kuwapotezea kumbukumbu zao zote wasijue nini kimetokea. Halo?
Ndiyo, nimeshaanza kazi yako na mpaka sasa hivi leo nimewalaza nje. Hakuna mtu yoyote alionishtukia. Usijali, si unanijua mimi ndo kitunguu, mambo hayo ndo mambo yangu. Mimi ni gwiji. Hakuna mwingine kama mimi. Asa wewe naye mambo gani hayo unaleta? Mimi ndo nakwambia, wewe niachie mimi kila kitu. Usijali. Sawa, mimi nimekuelewa. Aya.
Wife, unajua mimi nakupenda sana. Na mimi sitamani tugombanishwe humu ndani na mtoto. Kiukweli sikulisema lile neno kwa kumaanisha vibaya. Nilizungumza vile kwa sababu nilikuwa unamfukia sana mtoto. Na mimi sitamani umtilite kwa design ile. Unajua mimi nakupenda sana.
Nilichogundua kuwa wewe mimi haunipendi. Unampenda sana mwanao Sikujua kuliko mimi. Kwa hiyo nilichoamua, naomba niondoke nyumbani kwetu, nikuache wewe na huyo mwanao muendelee kuishi humu ndani. Mimi nimeshachoka kwa sababu sioni thamani yangu kama mwanamke kwako.
Wife, usiseme hivyo bwana. Unajua mimi nakupenda sana na sipo tayari kukupoteza kwenye maisha yangu. Na lengo na mazumuni la mimi kukwambia hivyo, natamani ujaribu kumuonyesha hata kiupendo kidogo tu mtoto asijisikie mpweke. Kumbuka wewe ndio ulikuwa unaniambia mimi nimlete mtoto, kwamba utampenda na utamjali mke wangu, na kuomba umuonyeshe upendo kidogo tu mwanangu. Unajua nampenda sana binti yangu.
Sasa nisikilize wewe mwanaume. Ipo hivi, utakapotuona mimi na Sikujua tupo kwenye mazungumzo yetu, naomba usichangie neno la aina yoyote, naomba ukae kimya kwa vyovyote vile. Yaani sitaki uchangie kitu chochote. Nadhani umenielewa. Alafu kingine, kama unaona mimi mwanao unamnyanyasa, basi naomba umchukue umpeleke kituo cha watoto yatima. Nadhani umenielewa.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana, ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao huyajui bwana.
Haya wewe bi mkubwa, mbona unagwanda? Unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Naenda shule.
Shule? Nisikilize wewe, hakuna kwenda shule. Naomba urudi ndani ukabadilishe nguo na ufanye kazi zangu nilizokuambia.
Mama, leo kama sijaenda shule nitachapwa na mwalimu kwa sababu leo kuna mitihani ya majaribio.
Nisikilize, mimi hayo yote hayanihusu, isipokuwa ninapoongea sipendi unipinge. Naomba huo unafunga huo mdomo wako na unanisikiliza. Wewe mtoto kiburi eh? Umeshaanza kuota mbawa sasa hivi. Unanijibisha, si ndio? Nitakupiga wewe, naomba urudi ndani.
Yaani wewe baba umesimama tu unamsikiliza mama anachoongea. Yaani anakataza mimi kwenda shule, afu wewe umesimama tu hauongei kitu chochote.
Sikujua binti yangu. We jaribu tu kumsikiliza mama yako, kwa sababu anachokizungumza mama yako muda mwingine kiko sahihi. Unajua hata kipindi kile sisi tunasoma, wazazi wetu walikuwa wanatukataza siku moja moja, leo usiende shule, saidia kazi za nyumbani. Kwa kama kakwambia hivyo, we baki tu, tenda kesho binti yangu, sawa?
Baba, yaani mimi sikuungi mkono hata kidogo. Mimi naenda shule. Yaani nikirudi nyumbani, mkitaka kunichapa sawa, kama mtaki kunichapa sawa, liwalo na liwe. Mimi naenda shule, amunikatazi.
Hii. Unakisikia anachokiongea mwanao? Sasa wewe nenda.
Kabadilika.
Ukirudi hapa utanieleza vizuri na utatafuta pakula mwandazimu wewe. Hivi unamuelewa huyu mwanao nini anaongea? Sasa subiria nikufuate huko huko juu unieleze vizuri.
Hivi wewe mwanaume ujue mimi nitakung'ata. Hivi una akili kweli wewe? Yaani mwanao anaongea upuuzi, unamwangalia tu, unamsikiliza tu na unamwacha aondoke shule. Eh? Kazi za humu ndani atafanya nani? Sasa nisikilize. Kama mliyapanga akitoka hapa nje aje anizalilishe, majirani wanitizame mimi navyodhalilika kwa maneno yake ya kejeli. Sasa ipo hivi, leo wewe kazi ambazo walipaswa kufanya sikujua utafanya wewe. Wewe ndio utaosha vyombo, wewe ndio utapika. Yaani kiufupi wewe utanipikia mimi. Nadhani umenielewa.
Sweetie, mbona mimi nimekusapoti na nilikuwa upande wako. Mtoto sasa hapa nimemwambia arudi ndani, mamake kasema jamani. Asa unavyonilaumu mimi kosa langu ni nini hapo baby?
Hebu nitolee upuzi wako hapo. Nipishe. Wewe si hujui thamani yangu, eh? Sijui kunilinda mimi kama mke wako. Unaona wa kumlinda wewe mwanao sikujua. Naomba unipishe hapo.
Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate pamoja.
Sweetie. Yani mimi nioshe vyombo? Nipike?
Wanapendezana ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao huyajui bwana, kelele kwao kutwa nazozana, mke alimficha mume.
Sikujua
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule nimeenda kumfuata mtoto.
Huyu mtoto wa nani ulienda kumfuata? Tuna mtoto humu ndani?
Hapana, hatuna mtoto.
Huyu mtoto wa nani ulienda kumfuata bila kunipa taarifa?
Mume wangu, subiri nitakwambia, huyu mtoto ni wa kwangu, ila tusubiri, tukikaa tutayaongea.
Nilikuwa nakusubiria tu nidanganye kwa sababu picha yenyewe inaonyesha kabisa huyu mwanao. Kiwembe, kumbe una mtoto eh? Yaani siku zote naishi na mimi na wewe hapa. Najua mke wangu huna mtoto. Nimeoa mwanamke hana mtoto. Kumbe una mtoto tena mkubwa huyu. Ina maana kipindi mimi nakuchumbia wewe, kwa nini kuniweka wazi?
Mume wangu, tutaongea.
Tutaongea nini? Kitu gani? Eh? Aya, umemleta wapi? Anakuja kukaa wapi? Na ulikomtoa kuna nini?
Mume wangu, hata hatujafika tukakaa, unaanza kuongea, mtoto atajisikia vibaya.
Akijisikia vibaya ni wewe na yeye. Nisikilize. Hii sura sitaki kuiona humu ndani kwangu. Sikiliza. Ushawahi kusikia wapi mechi inaanza na 1-0? Wapi? Yani umesikia kabisa watu wamejaa uwanjani wanashuhudia timu ile inaanza na 1-0. Kwangu hapana hiyo. Sitaki. Sasa huyu mtafute pa kumpeleka mwanao. Alafu wewe, mimi na wewe tuna kesi mpya. Shenzi wewe. Wewe mwanamke, mimi nategemea, ndio maana ushiki mimba. Kumbe unajua una mtoto mdogo eh? Kwa hiyo umeenda kuniletea kijana sasa. Mimi sina mtoto, alafu siko tayari kulea damu ya mtu yoyote humu ndani kwangu. Wewe tafuta pa kumpeleka huyu.
Hatuelewani, mara hili mara lile, mbona hatuelewani?
Mama, naona baba mkali, mimi naogopa.
Usiogope, utamzoea tu.
Si ulisema watanipenda?
Usijali mwanangu, atakupenda tu.
Sawa mama.
Tuingie ndani.
Sikujua yatatokea. Haya leo minajutia.
Wewe sikujua. Sikujua. Mjomba, kulikoni? Mbona unakimbia? Alafu viatu vipo mkononi. Kuna nini?
Yaani mjomba, we acha tu. Yaani uko nyumbani mama anikataza mimi kwenda shule, na namuona baba anamsapoti mama, wananikataza mimi nisiende shule. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuwakimbia niwahi shule.
Yaani hapo unavyoniona nakimbia nawahi shule.
Sasa sikia mjomba wangu, sawa eh? Nenda shule. Mimi nitakuja nyumbani nitaongea naye mama yako vizuri, sawa eh? Asikuzuie kwenda shule, sawa eh?
Sawa mjomba, na nataka ukae chini na mama na baba uongee nao vizuri. Mimi napenda shule, nataka niwahi shule. Hizo kazi zao mimi nitazifanya kwa wakati na nitamaliza.
Haya mjomba, vaa viatu kimbia shule.
Sawa mjomba. Mjomba, na tena usisahau, nenda kawaambie mimi napenda shule, sitaki kukaa nyumbani kama wao.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana, ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao huyajui bwana. Kelele kwao kutoa wanazozana. Mke alimficha mume, hakudhani kuwa na mwana. Sasa kaleta mtoto nyumbani, yani kama chuma kimeumana. Arudishwe kwa mtoto, usinifanye mjinga, siwezi lea mtoto. Mwanamume mwenzangu bado kaficha makucha. Huyu beki tatu mtumishi wa ndani, mbona kama mwanga? Majibu tutapata tukikokotoa vizuri. Siri ya hili jumba tutaijua. Ya wanandoa mengi.